Huko Arusha, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Aikaeli Mbowe ameagiza wagombea wote wa udiwani wajitoe kwenye uchaguzi wa kata 5 wa Arumeru Mashariki, mawakala na viongozi wote watoke vituoni. Akizungumza na waandishi wa habari leo Jumapili, Mbowe amesema tayari amewasiliana pia na tume ya uchaguzi kwa kuwa Arumeru sio uchaguzi, ni vurugu, kwani watu wanatekwa kama mbunge wa Babati mjini Pauline Gekul ambaye hadi sasa ametekwa na hajulikani alipo. Kutokana na hali hiyo, Mbowe ametaka tume ya uchaguzi kuitisha uchaguzi mpya. Kwa upande mwingine, jijini Dar es Salaam, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimedai kuwa meya wa manispaa ya Ubungo Boniface Jacob amekamatwa na polisi wakati uchaguzi mdogo kata ya Saranga ukiendelea. Akizungumza, msemaji wa chama hicho Tumaini Makene amesema haijulikani meya huyo amepelekwa kituo gani na kwa kosa gani. Amesema Jacob aliapishwa kuwa wakala katika majumuisho ya uchaguzi wa kata ya Saranga, hivyo alikuwa anahusika katika uchaguzi unaoendelea katika kata hiyo. Makene amesema uongozi wa chama hicho unafuatilia ili kujua sababu za kukamatwa kwake na wapi alipo. Namnukuu, anasema sasa kama mtu tunayemtegemea kuwa wakala kwenye majumuisho ya kuhesabu kura, unategemea nini? Hizi ni rafu ambazo mamlaka husika zinatakiwa kufuatilia, alisema Makene.